I want you all to know that if my father continues this pattern, according to the doctors, he has 2 years left. And this really disheartens me because this is my father. I've known him my entire life. I know him better than anybody on earth.
Mtoto wa Jose Chameleone, mtoto wake wa kwanza Abba Marcus Mayanja, amefunguka kuhusiana na afya ya baba yake na amefunguka kwa uchungu sana. Ni post ambayo ameweka TikTok akielezea mambo mazito yanayoendelea nyuma ya pazia na kile ambacho kinamfanya baba yake awe mgonjwa hivyo. Nitatafsiri kile alichokizungumza, lakini mwishoni nitakuwekea video yote. Ni mtoto ambaye anaishi Marekani na hata ukisikia uongeaji wake ni Mnyamwezi kweli kweli, lakini ameongea vitu vizito kwa umri wake. Sasa amesema, ninaamua kuzungumza wazi kuhusu jambo zito linalomhusu baba yangu na hali inayohitaji hatua za haraka. Kama wengi wenu mnavyojua, baba yangu si mzima kiafya na kwa sasa yupo hospitali. Lakini kile ambacho wengi hawajui ni undani wa kile kinachoendelea. Kwanza kabisa, baba yangu anasumbuliwa na ugonjwa wa kongosho unaoitwa acute pancreatitis. Katika hali nyingi ugonjwa huu husababishwa na matumizi ya mara kwa mara ya pombe, na hali hii ndio hasa sababu ya hali ya baba yangu. Kuweka wazi, baba yangu anapambana na uraibu wa pombe. Hili ni jambo ambalo limekuwa likimkumba kwa muda mrefu sasa, na linaelezea kupungua kwa uzito wake na masuala mengine ya kiafya ambayo yamekuwa yakizungumzwa. Inaniudhi sana kuona watu mitandaoni wakimshambulia mama yangu na kumlaumu kama chanzo cha hali ya baba yangu. Ukweli ni kwamba mama yangu hana uhusiano wowote na matatizo ya afya anayokabiliana nayo baba. Katika maisha yangu yote nimeona jinsi baba yangu amekuwa akipambana kudhibiti matumizi ya pombe. Ingawa ni mtu maarufu, ni binadamu kama sisi sote, na huenda amechagua kutumia pombe kama njia ya kukwepa msongo wa mawazo. Kwa bahati mbaya, madhara yake sasa yameanza kujitokeza kwa nguvu. Kwa sasa nina hasira na baba yangu, lakini pia na mazingira anayojizungusha. Marafiki zake ambao wanapaswa kuwa msaada kwake, badala yake wanachangia hali yake mbaya kwa kumtumia kwa manufaa yao ya kifedha. Hii ni dhahiri hasa unapogundua kwamba hata matayarisho ya afya yake hayapewi uzito na wale walio karibu naye. Hali hii pia inahusisha wazazi wa baba yangu, yaani babu na bibi zangu. Nimepoteza wajomba wawili kwa sababu ya uzembe wa wazazi hawa. Siwezi hata kujihusisha na watu hawa kwa sababu ya maamuzi yao yasiyo na maana katika maisha ya familia yetu. Licha ya hayo yote, jambo la msingi hapa ni kwamba tunahitaji kumsaidia baba yangu. Madaktari wameonya kuwa endapo ataendelea na mwenendo huu, anaweza kuwa na miaka 2 tu ya kuishi. Hili linaniumiza sana kwa sababu huyu ni baba yangu, mtu ambaye nimemjua maisha yangu yote. Sisi kama familia na kama mashabiki wake tunahitaji kushirikiana kuhakikisha anapata msaada wa kuokoa maisha yake. Nimechoshwa na ukosefu wa uwajibikaji kutoka kwa baba yangu na watu waliomzunguka. Nina hasira kwa sababu licha ya kuonywa mara kadhaa na madaktari wake, bado anaendelea kutumia pombe na kuharibu afya yake. Hii sio tu inamhusu yeye, bali pia ndugu zangu na familia nzima. Mimi nipo hapa si kwa nia mbaya, bali kuomba msaada kutoka kwa mashabiki na watu wote wanaompenda baba yangu. Huu ni mwito wa upendo na msaada, sio wa kumshushia heshima baba yangu au kumtusi kwa matatizo yake ya uraibu. Ni jukumu letu kama binadamu kusaidiana. Ikiwa wewe ni shabiki wake, mpenda muziki wake, au hata mtu usiye na uhusiano naye kwa karibu, ninakuomba umsihi baba yangu abadilishe mwenendo wake. Kwa wale wanaomuona katika vilabu au kumbi za starehe, mkumbusheni kwamba watu wanampenda na wanataka awe hai. Na kwa mapromota ambao wanajali tu mapato yao, huu ni ujumbe kwenu. Mnapaswa kuacha kumtumia mtu ambaye yupo katika hali mbaya kiafya kwa manufaa yenu ya kifedha. Baba yangu ameipa nchi ya Uganda furaha nyingi kupitia muziki wake na kuitangaza kimataifa. Sasa ni wakati wetu wa kumrudishia upendo huo kwa kumsaidia katika kipindi hiki kigumu. Asanteni kwa kusikiliza ujumbe huu. Tafadhali tuchukue hatua sasa kwa ajili yake na kwa ajili yetu sote. Na mwisho akawa ametoa disclaimer hapa kwamba wale ambao wataleta kejeli au maneno matusi kwenye kila alichokisema basi watablokiwa mara moja. Sasa msikilize mwenyewe akizungumza kijana huyu Abba Marcus Mayanja.
Kila siku inaanza na safari. Lakini je, safari yako inaweza kukuletea ndoto kubwa zaidi?
Kuwa mshindi wa zawadi ya ndoto zako. Kila unapoagiza na kusafirisha mzigo wako na Silent Ocean, unaingia kwenye nafasi ya kushinda gari mpya kabisa, Toyota Harrier Anaconda.
Dada, fungua nauli.
Wakati unapoanza kuamini, ndoto inaweza kukurudisha kwenye uhalisia. Je, umechukua hatua?
Umeagiza.
Maisha yako na biashara yako vinaweza kubadilika kwa agizo moja tu. Weka oda yako leo na safirisha na Silent Ocean. Ukiagiza hujapoteza.
Hello? Yes, mizigo yangu iende pale pale. Go down the silent ocean.
Tunasafirisha biashara yako, tunatimiza ndoto zako. Agiza, safirisha na shinda. Vigezo na masharti kuzingatiwa.
Wana Uganda, I'm finally choosing to break silence about a very, very serious issue that needs action with immediate effect. As you all already know, that my father's not doing well, he's in hospital, and you guys probably only know the surface level information about what is really going on. To start things off, my father suffers with acute pancreatitis. In most cases, this is a condition that is caused by repeated alcohol use. In this case, this is exactly what is going on with my father. To put things plain and simple, my father struggles with alcohol addiction. This is something that he's been suffering with for quite a while now, henceforth the weight loss that people keep on talking about and everything. It completely disheartens me when I see the internet throw around and bash my mother, making her the cause of everything. I am here to tell you that is completely false. My mother has nothing to do with any health issues that my father may be experiencing. Throughout my entire life, I've always seen my father struggle with alcohol and controlling the use of alcohol. Yes, given he's a big public figure and he's human at the end of the day, he may struggle with certain anxieties and blah, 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 and maybe he chose to use that as an escape. Unfortunately, that kind of thing is starting to catch up with him. At the moment, even though I may not look like it, I'm very angry with my father, and I'm angry with the environment that he puts himself in and the people he surrounds himself with. Never in my life have I seen such unconcerned parents that are so careless about their children's well-being. In this case, I am talking about my father's parents. So far, I have already lost two uncles, and that is because of the complete, complete, utter irresponsibility I've ever seen from parents. So far, I have already lost two uncles, and that is because of the complete and utter irresponsibility of these people's parents. Honest to God, I don't even like to call them my grandparents because I don't like any association with them. That's a whole nother story altogether. Let me know in the comments if you guys want to know about that. But back to the main topic. You would expect my father's parents to actually care about him the most. If anything, be their favorite child, considering he gave them their name. No one in the country of Uganda would know who the Mayanjas were if it weren't for my father. The people around my father do not care about his well-being and do not have his best interests at heart. His friends, if they were actually his friends, my father would not be in this circumstance. They don't actually care about him. They just care about the monetary value he brings to them. The point of this video is I want to bring the truth out to the people that care about my father, all his fans, all his supporters, all his people. I want you all to know that if my father continues this pattern, according to the doctors, he has 2 years left. And this really disheartens me because this is my father. I've known him my entire life. I know him better than anybody on earth, even the people that listen to his own music. We need to work together to get my father the help he needs. As for my personal issue, I am very, very infuriated and angry with my father because I feel like he is making selfish decisions. I have 4 siblings, and my father still needs to be alive to take care of my siblings. He has been told time and time and again from his doctors, from his healthcare professionals, that this is a habit that needs to slow down in order for him to have a long life with longevity and happiness and whatever. It angers me to see that him knowing this, he still continues to pick up the drink and drink and ruin his pancreas. That is why I'm on here asking for everybody's help. I want all his supporters, all his fans, everybody that enjoys my father's music, even if you may not like him, even if you may not agree with the things he's done. Even myself agree that he's a very, very flawed human being. He's a very flawed man. But at the end of the day, God put us in this world to love everybody.
I'm asking everybody on here to hold him accountable. At the same time, by all means, I'm sending this message not in a negative way, not out of negative heart. It's a completely human thing to struggle with addiction or substance abuse. This is not a call for embarrassment. This is not a call for you to go and embarrass people or embarrass my dad for depending on substance. This is a call for help yet again. We need to collectively come together and help him if we want to keep him on earth longer. For the sake of music, for the sake of your favorite artist, and for the sake of us, his family, his true family. I want everybody to be all up in his comments, or however, if you know him, if you're in contact with him, if you meet him outside, if you meet him at a bar, I want you to let him know that people love him and people want him here. And the promoters that selfishly book him, despite him not being in physical condition visibly, you know what's coming for you. It's so crazy to me that other people would see a human working to the point of break, like to a breaking point, and they still book him for shows. It's so clearly visible that my father's not doing well health-wise, and these promoters still continue to book him and use him as a workhorse because, again, it's about monetary value. To reiterate, anybody and anyone that even cares a little bit about my father's well-being, please, please, please speak out, hold him accountable, and let's do what we can. He's given so much enjoyment and happiness to Uganda as a country and given it so much recognition. I feel like personally this is our way of giving back. Let's help him out. Thank you for listening, and I hope you can carry this message with you. Disclaimer, anybody with bullshit in my comments, anybody talking to me crazy in my comments, you will get blocked, and I put that on my mother.
Wateja wako watarajiwa wanaangalia video hii. Kama biashara yako ingeonekana pamoja na unachokiangalia sasa, wengi wangegeuka kuwa wateja wako wapya. Tuandikie sasa info@snstz.com au WhatsApp pekee 0659 250 389. Tuifikishe biashara yako kwa wana SNS.